Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Amour Hamis Mbaruk, mbunge wa Tumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uchakavu wa jengo la kituo cha polisi cha Konde kilichoko wilaya ya Micheweni. Tathmini ya uchakavu ili kufanya ukarabati imefanyika mwezi Novemba 2022 na kiasi cha fedha shilingi milioni 92 zinahitajika kwa ajili ya ukarabati huo. Fedha hizo zitatengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Amour Hamis Mbaruk, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nina swali moja la nyongeza. Na kwanza nimpongeze sana waziri kwa majibu yake mazuri. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari baada ya bunge hili kwenda kukitembelea kituo hicho? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la nyongeza kwamba niko tayari, ratiba itakavyoruhusu tatembelea eneo hilo ili kuona kiwango cha uchakavu kilichofikiwa. Nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ausi Pondeza, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi hii kuuliza swali dogo la nyongeza. Ningependa nimuulize Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikisimama mara nyingi kuhusu matatizo ya vituo vyangu vya Chomboni. Je, sasa na mimi nataka kauli yake. Yuko tayari kuongozana na mimi mpaka kwenye jimbo langu kutokana na uhalifu umekuwa ukiongezeka na zaidi ya mara ya sita nimekuwa nikiuliza bila kupata majibu sahihi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pondeza kama ifuatavyo. Kama nilivyokushasema, tutakapokuwa tunakwenda kwa Mheshimiwa Amour, kwa sababu kote ni Zanzibar, niko tayari pia kupita kwenye jimbo lake ili kuona kiwango cha uhalifu anachozungumza.
Mheshimiwa Janet Mahawanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuuliza swali la nyongeza. Kufuatia changamoto ya mkoa wa Dar es Salaam kukosa maeneo mengi ya mkoa wa Dar es Salaam kukosa vituo vidogo vya polisi hususan kata ya Makongo ambayo serikali ilishaahidi kukamilisha ujenzi huo. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Janet kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali kwa nyakati tofauti ilishasema iko tayari kushirikiana na mamlaka serikali za mitaa na waheshimiwa wabunge kukamilisha vituo vya polisi vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi. Sasa kupitia bunge lako tukufu, nimwombe kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, labda niseme IGP, kubaini vituo vyote vya Dar es Salaam ambavyo viko njiani havijakamilika, kufanya tathmini ya kiwango cha ukamilifu unaohitajika ili viweze kutengewa fedha za kukamilisha vituo hivyo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sylvia Sigula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kituo cha polisi cha wilaya ya Kibondo hakina hadhi ya kituo cha wilaya, maana ni kidogo sana lakini pia ni chakavu mno. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga kituo hicho ili kiwe na hadhi ya wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swala nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli tunafahamu kituo cha Kibondo ni kidogo kwa size, lakini pia ni chakavu, kinahitaji kufanyiwa ukarabati. Nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia Jeshi la Polisi mpango wa kukarabati kituo hiki umewekwa katika mpango wa umewekwa katika bajeti ya serikali ya mwaka 2023 2024. Kwa hiyo ukae kwa subira kwamba mwaka ujao tukipitisha bajeti hapa kituo hicho pia kitakuwa kimezingatiwa.
Mheshimiwa Mariam Mwinyi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali moja la nyongeza. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha polisi Kengeja ambacho kiko mkoani Pemba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mariam Mwinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kituo hiki cha Kengeja kipo isipokuwa ni chakavu sana. Nimekitembelea katika ziara yangu ya mwezi uliopita nikajiridhisha kwamba ni kituo chakavu, na wizara kupitia Jeshi la Polisi imekiweka kwenye mpango wa ukarabati katika bajeti ya mwaka 2023 2024. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa jengo la polisi mkoa wa Manyara Kwa kuwa takriban ni miaka 10 sasa lipo katika hatua ya msingi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge viti maalum Manyara, kama ifuatavyo. Ni kweli nasi tumebaini kwamba jengo hilo limekaa muda mrefu na lilikuwa halijapangiwa bajeti, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika bajeti ya mwaka 2023 2024 Jeshi la Polisi limeweka kituo hicho katika mpango wake wa ujenzi.
Mheshimiwa Godwin Kunambi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kituo cha polisi cha Mlimba ni kituo ambacho kinatumia majengo ya shirika la reli TAZARA na majengo yenyewe ni chakavu. Nini sasa mpango wa wizara kujenga kituo cha polisi pale Mlimba? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kunambi, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Bahati nzuri Mheshimiwa Spika, swali hili tumelijibu jana, lilikuwa limeulizwa na mbunge mwingine anayetoka Ifakara. Tunatambua uchakavu wa kituo hicho. Ahadi ya serikali ni kwamba kadri tutakavyopata fedha katika bajeti ya mwaka 2024/25 vituo hivi tena viwili, Ifakara na Mlimba, vitawekwa kwenye mpango wa ujenzi. Nashukuru Mheshimiwa Spika.